Asante sana, asante sana. Twende sambamba katika picha smart bomba hii. Tunaanzia hapa ndani ya bahari moja kubwa sana. Mwanadada alikuwa yupo katikati ya maji namna hiyo, akawa anaita msaada. Wakati kuna viumbe wa ajabu hapo chini ya maji, viumbe wengi sana. Binti alianza kuandaa zana zake kwa ajili ya kuweza kujikimu na majanga tuweze kumkuta. Binti amepatwa na nini? Ni mwanzo katika kigongo safi sana hiki. Yupo katika kiboti kidogo, kiboti ambacho ni vile ambavyo vinakuwa ni vya msaada baada ya meli au boti kuweza kupata matatizo. Aliweza kupima gesi kwamba itaweza kunisaidia.
Beacon, in and out quick.
Hata kama itatokea vipi, lazima niweze kujitoa katika eneo hili. Wakati wa viumbe wa ajabu wanakatiza katika maji. Upande wa pili watu wanaendelea kuenjoy katika kiboti kidogo hiki.
Come on, Linz, this is my
Anasema vipi lakini kwa sasa mambo yako shwari eh? Tumekuja kutalii katika eneo hili, basi mambo yako poa zaidi na zaidi.
at the bottom. Or the time that she wouldn't come in the ramp that we built because right of break.
Anasema lakini eneo hili ni zuri eh? Tumekuja kuenjoy kujivinjari katika maeneo haya. Hakika imekuwa ni raha sana. Wakati wao wengine wanaendelea bado kufanya mambo yao ndani ya maji, vitu vya ukweli hivyo. Binti anaendelea kuhangaika, akajizira mtoto wa kike namna hiyo. Hey! Akajitosa ndani ya maji aweze kupambana na viumbe hao ambao wameweza kushambulia boti yake aliyokuwa akiisafiria. Chini kuna masalia ya boti ambayo yameweza kushambuliwa na viumbe ambao bado tujawajua ni viumbe gani. Asante sana, asante sana. Huko na Thedonny DJ, mambo ni moto, mambo ni fire. Burudani mwanzo mwisho katika mwaka 2020. Nimepata udhamini na Thedonny TV. Leo nawaletea vitu vya ukweli kabisa. Usisahau kusubscribe, share, comment ili tuweze kusonga mbele zaidi. Binti anaangalia, akaangalia wale viumbe wamekuja wengi sana. Wakati huo gesi inaelekea kukata, hivyo ataweza kupoteza maisha katika eneo la hatari namna hiyo. Yeah! Mambo ni fire namna hiyo. Ase, kumbe ni papa wakubwa sana ambao wapo kwa wingi sana katika bahari hiyo. Binti aliwaona ni papa wengi sana wenye njaa kali. Sasa wanatafunaje watu? Hey, utapenda. Binti akawasha hiyo mianzi hiyo. Hey, papa wanakimbia vibaya mno. Binti ameyazoea mazingira haya bahari, kwa hivyo amekuwa akijikimu mwenyewe katika mazingira ya hatari. Papa anakuja ili aweze kumtafuna binti. Binti kajikataa kwenye boti ngwa.
Come and get me!
Anasema siamini eti nimeweza kujiokoa. Shenzi nyie, papa nyie, wajinga nyie. Binti anacheka, amini kwamba ameshaweza kutoka ndani ya maji. Wakati mbele kuna kisiwa kidogo sana ambacho hatujui pana nini pale katika kisiwa kile. Binti alianza kujisogeza mdogo mdogo akiwa yuko hoi bitabani. Ukisikia sauti kama hii ujue ni kipindi cha mazombi. Kuna mtu alimuona mbele akataka kumpa msaada. Anaenda kumchomoa, kumbe ilikuwa ni kipisi cha mtu, yani kiwiliwili kile. Papa ameshaweza kutafuna chini, kwa imebaki juu. Papa anakuja. Hey! Binti kapata ile kofia ambayo huwa inakuwa na kamera. Hivyo anaweza kujirekodi na akatuma habari kwenye mitandao kwamba waje kusaidiwa katika bahari hiyo. Alianza kuchukua rekodi kama hivi.
Red Rock Cove.
Anasema nipo katika bahari, katikati ya bahari hii, ninaomba msaada.
Could you?
Kwa yoyote atakaiona klipu hii, basi naomba aje kunisaidia. Hii pale pale chaji kazima, akatupa ile kofia kwa hasira. Hey, nani atampa msaada? Hakuna babrai. Pandisha mizuka, pandisha morali. Hey! Binti analia.
Do anything. Never forget that.
Upande wa pili watu wanaendelea kujivinjari namna hiyo.
That was for me.
Asema hakika hey, hii itakuwa noma sana, hii itakuwa nzuri zaidi.
Love.
Anasema Love, geuka kwa hivi. Huyu binti anaitwa Love. Binti huko anaendelea kuparangana namna gani ataweza kujinusuru na hili janga. Akaendelea kupalasa namna hiyo. Lengo na dhumuni angalau tu akifikie kile kisiwa ambacho kipo katikati ya ziwa, katikati ya hiyo bahari. Papa kaipiga hiyo boti ndogo hiyo, kaipiga namna hiyo.
What are you doing?
Sema kuna nini hapa eh? Binti sasa anaenda na mwendo wa papa aweze kujinusuru na kufika kwenye hicho kisiwa. Papa anakuja mbio sana.
Damn it!
Asema isijali, nitaweza kujitoa hapa. Alikuta sehemu moja ambapo ni sehemu ya usalama kidogo katika maisha yake. Papa wanakuja wengi vibaya mno. Papa aliruka na ile boti ndogo, binti akajitosa ndani ya maji namna hiyo. Hey! Papa anakuja spidi namna hiyo. Wakati wa binti amefika mahali salama salimini. Binti kajitupa hapo juu, kachoka vibaya mno. Papa ni wengi sana. Ni episode ya kwanza tu, twende sambamba na wako Thedonny, burudani mwanzo mwisho.
Arrest.
Binti baada ya kufika hapo, kwa kitu cha kwanza naangalia nini kitaweza kumsaidia katika eneo hilo, weza kujitibu majeraha ambayo ameweza kuyapata kwa ajili ya kuweza kujikimu na kupata siku za kuendelea kuishi zaidi.
Oh.
Cha kwanza ni maji, kwani maji yale ambayo ni ya bahari hiyo yana chumvi vibaya mno, hivyo lazima apate maji kwanza. Alipata mawasiliano.
I'm trapped at Red Rock Cove.
Aise, nimepata matatizo, niko maeneo mbaya sana eh. Naombeni msaada. Network ikamati mama yangu. Walai hamturulai. Sasa akapata ile ni silaha nzuri sana ya kujulisha huko mahali gani. Yaani unaweza ukapiga juu ikapeleka moshi fulani. Kutesti ikagoma. Akajiona mtu mwenye bahati mbaya sana. Binti akajikatia tamaa. Sasa atafanyeje? Yupo katikati ya bahari, katika kisiwa kidogo hicho. Pembeni mwake kuna mwanadada mwingine.
Am I?
Anasema jamani, naombeni mnisaidie.
Yes. Where did you even come from?
Oh, karibu hapa.
You have to
Hapa ni sehemu salama. Sogea.
can't swim. My leg is jacked up.
Anasema weza kunisaidia.
Oh.
Sitoweza kufanya chochote kwa sasa. Basi ngoja niweze kukusaidia, nikutupie hii kamba, huenda itaweza kukusaidia.
I can't. Okay, hang on.
Binti akafanya utaratibu wa kumrushia ile kamba ili aweze kumvuta kwa urahisi.
Can you? Ow. All right, I'm gonna try again. You ready? Okay.
Anasema usijali, lazima niweze kukusaidia utoke katika eneo hili.
Try again. Paige! For once in your life, listen to me. Like right now? Yes. All right? I got it. Okay.
Binti alifanikisha kuishika ile kamba. Wakati wa binti amefanikiwa kumvuta. Papa anakuja.
Could be anywhere.
Wakafanikiwa si. Huwezi amini ndugu yangu. Mambo ni mazito kweli.
Oh, wait, where are the others? Are they okay?
Asiye amini eh. Hivi ni kweli tumekutana kwa mara nyingine? Inaonekana watu walipopata ajali walikuwa wote.
Oh my God.
Sasa nashukuru sana. Nashukuru sana ise. Jamani, inahuzunisha sana eh? Yaani mtu ambaye ulipoteana naye katika ajali kubwa mbaya, sasa unaonana naye katika majanga mengine makubwa zaidi.
How are you gonna do?
Anasema vipi sasa? Tunafanyeje ili kuweza kujitoa katika eneo hili? Anasema ngoje tuweze kufanya utaratibu wa kuweza kusaidia katika jeraha ambalo umelipata.
We need to... Stubborn, I'm in... Ah!
Binti anasema ninaumia.
I'm just trying to...
Ah, subiri, ninaweza kufanyia matibabu kwa utaratibu na utaweza kujisikia poa tu.
Or triathlons. I don't climb goddamn mountains. I don't...
Kwa sasa unatakiwa kuwa sawa, tuweze kufikiria cha kufanya.
I could prove something to you.
Sawa. Inatakiwa uweze kufanya kitu ambacho kitaweza kunifanya na mimi mwenyewe niweze kujisikia poa. Mimi mwenyewe nina mawazo hapa. Binti kaboeka.
I'm sorry.
Asema samani.
Heard the distress call any?
Simu ikanasa mawasiliano.
It's broken.
Sawa, tuko kwa hapa mbele.
Down.
Boti inaonekana kuja kuweza kuwasaidia. Akasema mko maeneo gani?
Sharp.
Tuko hapa katika kisiwa ambacho kinaonekana mbele yenu hapa.
Hey, shalom.
Boti inakuja maeneo hayo. Boti ndogo sana.
Why are they looking for them? Why are they coming to help us?
Sasa wao wangejua kinachoendelea, hata wasingefanya utani katika bahari.
Look out!
Usishike hapo, usishike hapo. Sasa kitu ambacho kilitokea, mali pigwa. Huwezi amini, papa kajipatia kitoweo na boti imebaki haina dereva. Hivyo msaada ni ngumu kupatikana kwa mabinti. Itakuwaje?
Leo.
Uko na Thedonny, lakini nimepata udhamini mnono na Thedonny TV. Nikiwa na Mama Beauty, mambo yanazidi kujipa namna hiyo.
Rise and shine, you love birds.
Upande wa pili watu wanajivinjari namna hiyo.
It's 1 year.
Wamefikia katika guest fulani ndani ya room, mambo yanajipa namna hiyo.
You are such a bitch. Get dressed. I woke up.
Unaonekana uko sexy sana eh?
I'm not gonna lie, it's blown up our channel.
Upande wa pili watu wanajivinjari, mambo ni mazito. Hii ni katika sehemu ya kwanza.
You guys have to
Nimesema usikose katika episode inayofuata.
make ever before.
Nimepata udhamini mnono na Thedonny TV.
More ads, more sponsors, more mistake. The apology video.
Twende sambamba mwanzo mwisho.
8.
0621 21 78 32, namba zangu za WhatsApp ni follow kule, tuweze kujadili mengi, lakini usisahau kusubscribe, share, comment, like na kuweza kunifanya niweze kuwa vizuri na kuweza kukupa burudani mwanzo mwisho.
I'll volunteer. Great plan. You're here.